Mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady baada ya kukaa kwa kipindi kirefu sana pasipo kuposti kichochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, at the same time kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah pamoja na Nillan. Hii hapa hivi naweza nikasema kwamba design kama anajaribu kutekeleza ahadi ambayo alitoa mwishoni mwa mwaka 2019 kwamba mwaka 2020 ataenda kubadilisha sana maisha yake, kwamba ataacha kuwa anaposti vitu ambavyo vinalenga maisha yake moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yaani watu hawatajua tena maisha yake private kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo ilikuwa huko nyuma, au sio? That's why sasa hivi design kama imeweza kupita kipindi kirefu sana pasipo kuposti kichochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akiposti anaposti tu labda matangazo ya Soft Care na vitu kama vile, kwa sababu ni ambassador wa Soft Care. Lakini pia kwa upande wa pili kule kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah pamoja na Nillan vile vile na penyewe amepunguza kasi ya kuposti kwa sababu zile akaunti zote mbili za Tiffah pamoja na Nillan anazicontrol Zarina Hassan. Ndio maana ukiangalia mle ndani yani Nillan hajamfollow baba wala hajamfollow bibi wa baba, au sio? Manake bibi kizaa baba ambaye ni mama Dangote, Tiffah hajamfollow wala Nillan hajamfollow. The same time pia watoto hao hawajamfollow baba hao, na familia yote ya WCB au familia yote ya Diamond Platnumz, watoto wale hawajawafollow, au sio? Manake sasa hiki kitu Zarina Hassan aliamua kuunfollow baba lakini pia kuunfollow bibi wa wale watoto baada tu ya Zarina Hassan kuweza kuachana na Diamond. Sasa hiyo sio kesi, lakini leo kaibuka tena na kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kimewafanya Watanzania waje juu na kusema kwamba ni kama vile kejeli la kama vile anamkebehi aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye kwa sasa hivi ni mzazi mwenzake, na muongelea Diamond Platnumz, Simba kutoka Mbuga Tandale. Sasa ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Tiffah pamoja na Nillan wamekaa wapo wanapiga story, lakini katika mfumo fulani hivi wa kikatuni, au sio? Na huu mfumo unatumika sana. Tunamuonaga Ommy Dimpoz kila siku aga anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram style kama hii au katuni kama hizi, au sio? Yaani anajitengeneza mwenyewe alafu anajiwekea huo katuni alafu anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Zarina Hassan naye ameamua kuwafanya hivyo watoto wake, alafu kikubwa zaidi au utaangalia tu hapo midomo ndo zimekuwa mikubwa kuliko hata kichwa. Hebu tutazame hizo video alafu then tuje tuangalie watu wanasemaje, kwa sababu Watanzania wamekuja juu sana, au sio?
Hello, Mama. Your dad, yes, it's me. What made you think that having Like your dad. Hello, Mama. Your dad, yes, it's me. What made you think that having Like your dad?
Sasa baada ya kuposti hiyo video akaandika kwamba my mood in emojis. Alafu hizi video ameziposti kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah, au sio? Akasema kwamba my mood in emojis. Alafu akasema kwamba let not talk about the lips, siongelee kuhusiana na lips hizo zimelithiwa, zimo ndani ya DNA au zimo ndani ya vinasaba. Akasema kwamba tusongelee kuhusiana na hizo lips kwa sababu hizo lips zimelithiwa, au sio? Na zimo ndani ya vinasaba. Sasa Zarina Hassan hakupambanua hapa mambo kwamba zimo ndani ya vinasaba vya nani, vinasaba vya mama au vinasaba vya baba, kwa sababu hawa watoto ni wa Diamond Platnumz. Alafu tunajua kwamba Diamond Platnumz ana mdomo, watu wanasemaga ana mdomo mkubwa, au sio? Ya lips zake kwamba ni kubwa, japokuwa yeye sasa hivi anadai kwamba hapo kabla watu walikuwa wanasema kwamba Diamond domo, yani Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku mtu anaishia na domo, au sio? Lakini kwa sasa hivi hawamuiti tena domo, wanamuita Lips Denda. Lips Denda alishawahi kuimba hivyo kwenye wimbo wake mmoja hivi, sitaki nikukumbusha, au sio? Sasa Zarina Hassan baada ya kusema kwamba tusiongelee kuhusiana na hizo lips kwa sababu zimelithiwa dhimo ndani ya vinasaba, watu ni wengi sana ambao komenti zao nimeziona hapa za Watanzania. Kuna huyu hapa anasema kwamba da, yani leo unaamua kumkebehi mzazi mwenzako kwamba huyu hapa anasema kwamba yani leo umeamua kumkebehi mzazi mwenzako hapa, manake anamuongelea Diamond sasa, au sio? Kama nilivyokuambia kwamba tunavyojua au watu wengi waga wanamuita Diamond Platnumz domo, au sio?
Na ukimwongelea msanii yoyote domo, basi unakuwa na unamrenga Diamond Platnumz. Naye alishaji appreciate kwa hilo. That's why akasema kwamba nilipokuwa sijatoka walikuwa wananiita domo, lakini sasa hivi nimetoka wananiita lips denda. Wanawake wana mambo yani mjini ni pesa, au sio? Na mwanamke ili aweze kukusifia kuwa na pesa tu, yani we hata kama ni mbaya aje, ukiwa na fedha basi utaitwa mzuri, utaitwa handsome, lakini wewe hauna sura, yani kinachoitwa handsome pale ni pesa yako, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba da, umejua kunifurahisha. Sasa zimerithiwa kwa nani? Kwa baba au kwa mama? Kuna mwingine akasema kwamba yani Chibu domo kabisa, yani Chibu domo kabisa, au sio? Design kama huyu hapa anasema kwamba yani hapo yeye haoni chochote tofauti na kumuona Chibu domo kabisa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hashtag Diamond Platnumz aliwahi akaweka vimaji fulani vya kucheka sana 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 sana. Kuna mwingine akasema kwamba da, hapo namuona Diamond mtupu. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah mouth is too much inherited, kwamba anasema mdomo wa Tiffah umeliani hata kama basi ni wakurithi basi umerithiwa yani kupitiliza, au sio? Manake yani umerithiwa mpaka umekela sasa. Yani kama Tiffah karithi mdomo basi ndo karithi mpaka amepitiliza. Kuna mwingine akasema kwamba DNA is really kwamba vinasaba vina ukweli ndani yake, kwamba Diamond Platnumz basi kama ni vinasaba vilipita kweli kweli kwa mtoto. Kuna mwingine akasema kwamba da, hapo naziona lips denda za Diamond Platnumz peke yake tu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mitoto inafanana na Diamond hii hadi raha, lakini Alibaba kama linazingua hivi kwa sababu hata kuwapa salamu watoto halitaki. Hebu Zarina Hassan hongera kwa kuwapambania wanao. Unaona kwamba kwanza alianza kwa kumsifia Diamond kwamba hawa watoto design kama wanamfanana naye sana, au sio? Wanamfanana naye sana. Sasa lakini akadai kwamba baba ni design kama anazingua hivi, au sio? Kwa sababu hataki kuwapa hata salamu watoto, lakini ni nyuma pazia, kwa sababu hamna mtu ambaye anajua kwamba ni kweli Diamond Platnumz asivyo hatoi matumizi kwa Zarina Hassan kuhusiana na wale watoto. Hayo ni mambo ya kifamilia zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba ni hapo hata chapati hawakunji, inawekwa kama ilivyo mdomoni. Kwamba hasa ukiangalia mdomo wa Tiffah, huyu hapa anadai kwamba hata chapati haikunjwi, au sio? Maanake chapati inaingizwa kama ilivyo, kwa sababu ni kweli mdomo unataka kufika masikioni. Hasa Tiffah akisha cheka, jamani, mimi ananiacha hoi sana, kwa sababu mdomo wake yani umeongezeka, umekuwa mkubwa kweli kweli. Alafu Zarina Hassan anasema kwamba let not talk about lips, kwamba tusiongelee kuhusiana na lips hizo bwana, hizo lips zimerithiwa, zimo ndani ya vinasaba, japokuwa kusema kwamba ni vinasaba vyake au vinasaba vya mama au vinasaba vya baba, akuweka mambo hadharani, au sio? Hebu tuongee kuhusiana na hii story. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo, na ukisubscribe utakuwa wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily as we can. Bwana, tuseme tuchao, tutaonana baadaye endapo Mola akijalia. Halo.